Wanajua kutumia nafasi ya watu walioinuliwa na Mungu kujinufaisha wao.
Amen.
Kwa sababu it only needs the spirit of God to partake the blessing from the servant of God. Hebu angalia huyu mama ambaye anaitwa Mikal binti Sauli. Yeye alifika hatua akamvua Daudi heshima kwa sababu ni mme wake, amemzoea. Ukishamzoea mtumishi wa Mungu yoyote,
Yes.
bora umwache haraka, maana utapokea laana. Mama akatumia fursa ya kufua boksa za mme wake kumdharau. Azima huyu namjua tu, ndio unamfuliaga maboksa. Akamdharau, akamtukana. Kumbe alishindwa kutofautisha kwamba kuna cheo cha huyu baba kama mume na kuna cheo kama mtumishi wa Mungu, na kimoja kinatakiwa kizidi kingine.
Amen.
Mikali akaongea kwa kiburi, hakujua kutofautishwa, hakujua kuweka mipaka, hakujua kuweka uzio kwamba huyu kwa kuwa ni mtu ambaye Mungu anamtumia, maana yake mimi nampokea kwangu kama mume baada ya Mungu, kwamba Mungu akishamtumia akishatosheka, ile nafasi inayobaki sasa. Wengine hawanielewi hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie kitu leo. Nataka macho yako ya ndani yafunguliwe, uanze kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona.
Amen.
Hebu sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana.
Inawezekana.
Muulize mwenzako unaona nini?
Inawezekana. Unaona nini?
Anasema anaona nini? Anasema anaona nini? Anasema anaona nini? Kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wa 7, tunaendelea na ujumbe unaosema kuvuka vizuio, mazuio ya rohoni au ya kiroho. Galatia 5 mstari wa 7. Galatia 5 mstari wa 7. Kuvuka mazuio ya kiroho. Kuvuka mazuio ya kiroho. Kitabu kile cha Galatia 5 mstari wa 7. Ni sehemu ya pili ya ujumbe wetu ambao tulianza Jumapili unaosema kuvuka mazuio ya kiroho. Galatia 5:7. Wangapi leo wamekuja na Biblia zao? Nyoosha Biblia yako juu na Mungu akubariki. Kama una Biblia nyonyoa juu. Hebu sema Bwana Yesu, neno hili liwe taa na mwangaza katika maisha yangu.
Bwana Yesu, neno hili liwe taa na mwangaza katika maisha yangu.
Kila ninapolibeba niwe nimebeba vazi la wokovu katika maisha yangu.
Anapolibeba, nimebeba vazi la wokovu katika maisha yangu.
Nipe shauku na kiu ya kusoma, kutafakari, kuishi na kujifunza katika neno hili kwa jina la Yesu.
Nipe shauku na kiu ya kusoma, kutafakari, kuishi na kujifunza katika neno hili kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Angalia. Anasema, hebu tusome wote kwa pamoja. Hebu sema, mlikuwa mkipiga mbio. Tutoe sauti. Ndio. Turudie tena. Ndio. Turudie tena kwa mara ya tatu. Ndio. Sasa hebu angalia neno hili. Ni neno la kiroho, ni neno la kiufunuo ambalo Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo kuna watu walikuwa na kasi aidha kwenye biashara, aidha kwenye wokovu, aidha kwenye huduma, aidha kwenye maendeleo, lakini ghafla ile mbio na ile spidi ikauawa, wakawa watu wa kawaida, mambo yakaharibika, vitu vikaharibika. Anajaribu kutafuta, unajua hakunaga kitu kibaya kama mtu ambaye anashuka na hajui kwamba abonyeze batani ipi ili asiendelee kushuka, aidha abaki pale au apande juu. Ni kibaya sana hicho kitu. Kwa hiyo vizuio au mazuio ya rohoni maana yake ni vitu ambavyo mtu vinamtokea, anazuiliwa, lakini hana uwezo wa kuamua kwamba nifanyeje ili nisizuiliwe tena. Unanisikia, unanielewa? Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Yaani huyu mtu anatamani, mbona nilikuwa napata wateja? Mbona maisha yangu hayakuwa hivi?
Mbona pesa zilikuwa zinakaa benki? Mbona nilikuwa na akaunti hata tatu? Mbona mambo hayakuwa magumu hivi? Lakini hajui akapress button ipi ili yale mambo yasiendelee kuharibika. Mara kama alikuwa na magari manne, ameuza la kwanza, la pili, la tatu, la nne, anahamia tena kwenye nyumba. Roho inamuuma. Yeye mwenyewe anaona sasa mpaka kama anachanganyikiwa. Anajaribu kuuliza kwa watu, hapati jibu. Akirudi ni kwenye maombi, kitu kingine anakiuza tena kwa sababu ya kutatua tatizo. Kwa nini? Ni kwa sababu hivyo ni vizuizi au ni mazuio ya rohoni, kwamba amewekewa ukuta na uzio asiweze kujua nini kinachoendelea rohoni. Sema leo nitajua katika jina la Yesu.
Nitajua katika
Sema nitagundua kwa jina la Yesu na nitaweka kizuizi.
jina la Yesu. Nitaweka kizuizi.
Sema nitaweka kizuizi.
Nitaweka kizuizi.
Sema nitaweka kizuizi.
Nitaweka kizuizi.
Okay, mwangalie mwenzako, muulize nini ambacho umeshindwa kukizuia na kinaendelea kutokea. Mwambie, muulize nini umeshindwa kuzuia na kinaendelea kutokea. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviombea, lakini bado mambo hayo yanaendelea kutokea tu, yanatokea tu, yanatokea tu, kwa sababu mtu anaweza akawekewa zuio la rohoni kwamba pambana, ila ikifika hatua ya kutatua ile tatizo usivuke hapo. Uko tayari kuvuka leo kwenye mazuio ya kiroho?
Amen.
Uko tayari tuvuke na wewe kwenye mazuio ya kiroho?
Amen.
Maisha ya mtu chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Kama ukiona mtu anaumwa, hajaanza kuumwa siku hiyo, ameanza kuumwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona mtu anapata ajali, sio ghafla, ajali ilianza kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona watu wanaachana, hawajaanza siku hiyo, walianza kuachana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hivi kuachana kimwili ni udhihirisho wa kule rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho walishahesabiwa kwamba wameshaachanaga siku nyingi. Kwa hapa dunia huku kwenye mwili, kutoka huyu kwenda kwao na huyu kwenda kwenye maisha yake, ni udhihirisho tu kwamba kile kilichoanzia rohoni. Hivi unanisikia, unanielewa?
Amen.
Unanisikia, unanielewa? Kwa hiyo maisha ya rohoni ndio yanaendesha maisha ya huku nje.
Amen.
Kuna vitu wakati mwingine watu wanashindwa kuingia, kuvikamata, kuvizuia, kuviharibu. Kwa nini? Kwa sababu viko rohoni. Ni kweli anaona uharibifu unatokea, lakini hana silaha ya kuharibu ule uharibifu. Sema leo, kila kinachoharibu vitu vyangu kwenye ulimwengu wa roho, sema nitakiharibu.
Leo kinachoharibu vitu vyangu kwenye ulimwengu wa roho nitakiharibu.
Sema nitakiharibu. Sema nitakiharibu.
Nitakiharibu.
Sema nitakiharibu katika jina la Yesu.
Nitakiharibu. Nitakiharibu katika jina la Yesu.
Angalia, unaweza ukakaa kanisani ukazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho usipokee baraka za Mungu. Unaweza ukaomba ukazuiliwa usipokee baraka za Mungu. Unaweza ukatoa sadaka ukazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho usipokee majibu ya sadaka. Angalia kitabu cha Daniel 10:13. Daniel 10:13. Mtu anaweza akakuwekea mazuio. Kuna watu wabaya sana ambao wanajua kuharibu maisha ya watu kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akakunenea jina, wewe hauko pale, aidha akachukua picha yako au sadaka, akasimama juu ya mlima au kwenye pori lolote, anazunguka anasema namkwamisha, akose heshima, akose kibali, aachike, navuruga ndoa yake, navuruga huduma yake, navuruga familia yake, kila chochote anachokifanya kisifanikiwe. Wewe mwanangu unaendelea tu, huna baya na mtu yeyote, lakini kumbe kuna mtu ambaye aidha mlikuwa na utofauti, yeye ameshakuwekea mazuio kwenye ulimwengu wa nini, na huwezi kuona wala kujua kwamba nani amefanya hivyo. Bado tujafika. Nani atusaidie hapo kwenye mashine ambayo yuko sharp? Nataka mtu ambaye hatakuwa na kazi mbili ya kuandika huku anaweka maneno. Daniel 10:13. Daniel 10:13. Nataka tuokoe muda. 10:13. 10 Daniel mstari wa 13. Sema kila zuio la rohoni nililowekewa na watu wabaya nisiowajua, sema leo Lianguke liharibike
Nilikuwa na watu wabaya nisiowajua, leo Lianguke liharibike.
katika jina la Yesu. Sema mazuio yao walioniwekea kwa sadaka, kwa maneno, sema leo, sema na yaharibu. Okay, tusome kwenye Biblia zetu. 1, 2, 3, twende. Ehe. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku ngapi? Alinipinga siku ngapi? Ehe. Ndiyo. Kwamba bali tazama, ehe. Kiongozi soma we mwenye mic. Daniel 10:13. Naona kwenye mashine wamekwamia hapo kwenye Wagalatia 5:7, safari yao imeishia.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Ehe. Alifanya nini?
Alinipinga.
Alifanya nini?
Alinipinga siku 21.
Ehe. Ndio.
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi.
Naam. Ndio. Okay. Sasa twende tena Wathesalonike wa kwanza 2:16 hadi 18 pale. Thesalonike kwanza 2:16 hadi 18.
Tesalonike wa kwanza 2:16 hadi 18.
Ehe. Ndio. Ehe.
Huku wakinizuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili wayatimize dhambi zao siku zote.
Naam. Ndio.
Lakini hasira imewafikia hata mwisho.
Ndio. Ehe.
Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu.
Ndio. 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 Ndio.
18.
Ndio.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Ndio. Sema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Sema na mimi Daniel nilitaka kuja mara kwa mara.
Na kuja mara kwa mara,
Sema lakini shetani, sema akanizuia.
lakini shetani akanizuia.
Lakini leo lazima nivuke mazuio, makatazo ya shetani.
Lakini leo lazima nivuke mazuio, makatazo ya shetani.
Sema tena leo lazima nivuke mazuio, makatazo ya shetani.
Leo lazima nivuke mazuio, makatazo ya shetani.
Wangapi wanasema tutavuka leo pamoja? Wangapi wanasema tunavuka leo pamoja?
Amina.
Wangapi wanasema navuka leo mimi mazuio yote?
Amina. Amina, amina.
Kumbe unaweza ukawekewa zuio lisiloonekana. Paulo anapoongea hivi sio kwamba alikutana na shetani uso kwa uso. Hapana. Ndio maana kuna watu mko hapa ambao wengine mmezuiliwa kutumia vitu fulani kwenye maisha. Nilisema Jumapili iliyopita kwamba shetani anaweza akaamua kukuwekea mazuio kwenye vile vitu vyenye faida. Kwa hiyo zuio ni katazo la kiroho ambalo mtu anazuiliwa asifanye kitu chenye faida kwake. Kwa mfano, sio kila mtu ambaye haji kanisani kwamba labda kuna mabaya au ubaya, au wengine ni shetani anawazuia. Kwa sababu kuna watu ambao shetani anajua huyu mtu akienda atapona, huyu mtu akienda kwenye ibada atafunguliwa, atamjua Mungu, na akishamjua Mungu hatutaweza kumuonea tena. Ndio maana hakuna eneo zito kwenye maisha ya mwanadamu kama eneo la ibada. Mtu aliyeweza kushinda eneo la ibada. Na wazazi, nataka niwaambie kitu kimoja. Kama kuna vitu vya kuwafundisha watoto wa kizazi hichi katika maisha yao, wafundishe habari ya ibada. Hauwezi kuwa na watu wazuri uliowasomesha kwa gharama tusipowatriti watoto katika mazingira ya kumpenda Mungu. Hebu angalia mfano wewe hapo. Kama sio neema ya Mungu wewe kukushikilia mbele za Mungu, hivi ungekuwaje? Ngeukie jirani yako. Mwambie wewe walikuwa wanakufahamu. Mwambie ulikuwa unajulikana. Haleluya. Kwa hiyo kama sio neema ya Mungu usingekuwa hapa leo. Labda wengine hata wangeshakuwa wameshakufa. Labda wengine wangekuwa ni walemavu. Labda wengine wangekuwa magereza. Labda wengine wangekuwa wavuta bangi. Lakini neema ya Mungu iliyowashikilia ndio inawafanya leo waonekane wa thamani katika jamii. Hivyo hivyo basi, hakikisha neema ulio nayo kwa Mungu washurutishe, waambukize na watoto wako. Waambukize na watoto wako. Sasa hivi tunavyoongea mabara ya Asia huko Ulaya, angalia, wanaoenda makanisani ni wazee, vijana hawaendi tena ibadani. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama vile wanaenda kupoteza muda, hawana tena ile shauku. Yaani wale wazee kabisa ndio peke yao wanaenda sasa hivi kanisani huko kwa wazungu, ndio wengi wanaoenda. Wale vijana wenye nguvu wako wanakimbizana na makaptula na masketi na mautumbo ya kuku. Hawana tena time na Mungu. Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Vivyo hivyo na sisi hatuwezi kuwafurahia watoto wetu kama tusipowaambukiza roho ya kumcha Mungu. Sikiliza mzazi, unaweza ukawa na fedha lakini usipoweza kumhudumia mtoto kiroho, hizo fedha itakuwa unaweka kwenye moto, utakuwa unachoma pesa zako. Wekeza fedha kwa mtoto, lakini usipokumbuka kutengeneza maisha yake ya kiroho, umemuua, umemharibu. Kwa sababu kizazi hichi ambacho kinakuja mbele yetu ni kizazi chenye ukaidi ndani yao. Ni watu ambao wanaona kama vile kukaa ibadani ni kupoteza muda. Wanakimbizana na madili ya maisha, TikTok, Facebook, sijui Twitter, Instagram. Maisha yamebadilika. Kikubwa unachoweza kuwaridhisha watoto wako ni Mungu. Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Sio pesa, sio kiwanja, sio gari. Teach them to know God. Hata kama hawataki kukusikia, wewe waambie mara kwa mara. Kuna siku hiyo sauti yako itakuwa inapiga huku kwa nguvu ndani yao.
Amen.
Na muda huo watakuwa kwenye vitanzi ambavyo hawawezi kujitoa wenyewe mpaka huyo Mungu uliyewaambia. Hivi unanisikia, unanielewa?
Amina.
Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Waambukize watoto roho ya ibada. Ambukiza watoto. Hatuji kanisani ili tufanikiwe. Vizazi vyetu. Nguvu ya mtu yeyote mwenye uzao ni kupona kwa uzao wake.
Amen.
Narudia tena, nguvu ya mzazi yoyote ipo kwenye kuponya uzao wake.
Amina.
Ndio maana hakuna kilio kichungu kama kilio cha uzao. Na kama bado hujaanza kuona umuhimu wa uzao wako kuwa mbele za Mungu, subiri, siku zinaenda, utakuja utashuhudia. Kila wakati teach them, ambukiza. Inawezekana hiyo kiwango ya hofu ulio nayo bado wao hawajawa nayo, bado hawajui, bado hawaelewi chochote. Wewe waambukize tu kila siku. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya adui ni kuweka mazuio kiroho. Ndio maana unaweza ukakuta mume yuko kanisani lakini mke yuko kwenye mambo yake huko mtaani, au mke yuko kanisani lakini mume anamsodoa tu mke wake. Anamwambia nendeni huko, wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Hivi kati ya mcha Mungu na asiye mcha Mungu yupi mjinga?
Asiye mcha Mungu. Asiye mcha Mungu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mazuio ya kiroho.
Mazuio ya kiroho.
Sema tena, mazuio ya kiroho.
Mazuio ya kiroho niliyowekewa ili nisimche Mungu kwa watoto wangu, Kwenye familia yangu.
niliyowekewa ili nisimche Mungu kwa watoto wangu, kwenye familia yangu. Sema hayo mazuio.
Hayo mazuio.
Sema yapigwe.
Yapigwe.
Sema yaharibike.
Yaharibike.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila zuio.
Kila zuio.
Kila zuio.
Kila zuio La kiroho.
la kiroho.
Linalonizuia nisipenye kiafya, kimaisha, sema leo lihukumiwe, lihukumiwe, lihukumiwe kwa jina la Yesu.
linalonizuia nisipende kiafya, kimaisha, leo lihukumiwe, lihukumiwe kwa jina la Yesu.
Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Biblia inasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao haya wana nini? 111 mstari wa 10. Angalia. Okay. Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 twende.
Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Turudie tena.
Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Ndio.
Wote wafanyao hayo wana ufahamu mzuri.
Ndio.
Sifa zake hudumu milele.
Okay, Biblia nyingine ilo neno ufahamu imeandikwa akili.